Nyoka huyo alipatikana moja kati ya hifadhi zilizopo Tanzania, na aina ya nyoka hawa basi jina maarufu huwa wanajulikana kama Python snake, ndio jina maarufu ambao hawa nyoka leo nataka tuweze kutazama jinsi gani ambavyo uwezo wao, yani kila kitu tuweze kutazama wasifu wao. Na tuanze kwanza kwa kutazama umri wao. Hawa nyoka kwanza wana uwezo wa kuishi miaka 30, miaka 30, na maeneo yao wanaoishi sana ni maeneo ya misitu minene ambapo kuna viumbe wengi. Mara nyingi hawa nyoka huwa hawawezi wakapatikana sehemu ambazo ni za uwazi sana. Nyoka hawa wana sumu, sumu yao ni kali kwa sababu wao ni nani? Venomous snake. Basi hawa wanakosa, kuna vitu vinaitwa fangs ambavyo vinakuwa na venom ambayo inasaidia kuwa wanyama wao hawana. Kwa hivyo wao wanaweza wakawa sumu na wakawa yani wenyewe hawaeleweki, ni sumu pia ni hatari sana nyoka hawa, kwa sababu uwezo wao ni hatari. Na nyoka hawa wana uwezo wa kummeza binadamu kama ulikuwa ufahamu, kwa sababu nyoka hawa ukiwatazama katika uwezo wao waliopewa, wana uwezo wa kujipanua kwa muda mfupi, yani wakajikuza umbo lao likawa kubwa kuendana na kitu ambacho kinamezwa. Nyoka wote wana uwezo huo, hususan ukitazama nyoka wale ambao wanamezaga mayai na nini, nyoka yote anaweza kameza yai lolote lile. Na unakuta nyoka huyo ukitazama kichwa chake kinakuwa kinaingia mara 9 ya lile yai, lakini akipanua mdomo mwisho wa siku anaweza kumeza. Basi nyoka huyu ambaye anajulikana kama Python snake ana uwezo wa kumeza binadamu, ana uwezo wa kummeza kabisa binadamu, kummeza. Na nyoka huyu ni tofauti na anaconda, kwa sababu anaconda ni mmoja kati ya wanyama ya nyoka wakubwa ambao ni sawa na huyu, lakini huyu ni tofauti kwa sababu anaconda wao umbo lao ni kubwa zaidi sana, lakini hawa umbo lao ni dogo, lakini wanaweza kuwa kama anaconda kwa sababu wana uwezo wa kumeza kitu ambacho anaconda anameza, wao huweza kukimeza. Nyoka hawa ambao wanajulikana kama Python snake, wana spidi yao katika saa moja wanaweza kukimbia kilomita 1.6 kwa saa moja, yani saa moja anaweza kukimbia kilomita 1.6. Kwa hivyo nyoka hawa uwezo wao ni wakubwa. Na pia kuna swali lingine ambalo liliulizwa kwamba je, ni nyoka gani ambaye ni mkubwa katika hii dunia ukiachana na hawa Python snake? Python snake wana jamii mbalimbali, na katika jamii zao basi kuna nyoka ambaye ni mkubwa ambaye pia anatoka katika jamii hizi hizi, katika boa families ndipo anapatikana, anaitwa Malayopython erectus, ambaye ndiye mkubwa wa dunia, nyoka mkubwa dunia ambaye yeye anaweza kafikia mita 6.25.25.25 mita, yani za urefu mita sita, mita sita yani za urefu. Mita 6 ni urefu mkubwa sana, mita 6 maana yake ni mrefu sana. Hawa ni nyoka warefu sana na wakubwa duniani ambao wanajulikana kama Malayopython. Kama nilivyokujuza, wanatoka katika hizi hizi jamii za Python. Kama ilivyo kawaida kutoka Tanzania kuna makabila mbalimbali, basi hawa Python wana makabila mbalimbali kwa wanyama wanaita ni makundi hayo ya familia zao ambazo huwa wanapatikana hawa nyoka. Na pia hawa nyoka python wana uwezo pia wa kuishi kwenye maji, na nyoka hawa ambao wanaishi kwenye maji wanaita Liasis fuscus, ambao wenyewe huwa wanapatikana katika maeneo ya Australia na Guinea. Nyoka hawa wa python mara nyingi katika dunia hii tuliyopo wanapatikana katika maeneo ya Afrika, kwa wingi ni Afrika na Asia. Katika bara la Afrika, la Asia na Australia tu ndio hawa nyoka wanapatikana wenye uwezo wa kumeza viumbe wakubwa.
Kutokana na udogo wao. Basi kama unavyoona kuna picha mbalimbali umeziona hapo. Binadamu naye ni mtu ambaye ni mjanja. Alivyoona amemeza mbuzi, basi yeye akaamua afungue aweze kumuua na kumchana, atazame aone jinsi gani kinachoendelea mezani. Nyoka hawa wanapomeza hawa viumbe, basi huweza kukaa kwa muda mrefu sana, kukaa kwa muda, na baada ya huo muda basi process yote ya mmeng'enyo wa chakula unafanyika na mwisho wa siku anarejea katika hali ile ile. Huweza kukaa takriban muda wa wiki 2 katika eneo moja ambalo amemeza yule mnyama, ikibidi hujisogeza kidogo tu, lakini hukaa hapo muda huo wote, process zikiendelea kufanyika za mmeng'enyo ili kusudi aweze kurudi katika hali yake. Basi mimi nasema sina la ziada leo. Jina langu naitwa Jason Paul, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi.